Kenyatta alitufanyia party, sababu mimi nilikuwa namuimbia sana na alikuwa anapenda wimbo wangu wa Kikamba sana. Anytime he's in Mombasa, lazima aseme yule msichana aletwe aimbe hapo. So one day, president, our former president, tumeandaliwa chai, ilikuwa ni kama small party. So he came to serve me. Nafikiri kwa sababu nilikuwa mimi ni mwimbaji. He came to serve me with a packet of milk and some cheese ilikuwa kwa mkate. It was a sandwich. Sasa mimi nilikuwa naishi huko Chuda Mombasa, na ni watu wa mdomo sana. Wakasema leo Uhuru ameserve msichana wa chief mkate, inaaminikana ni kama. Sasa ilikuwa ni hadithi kubwa sana huko Chuda, lakini kuna mzee mmoja Mgiriama alikuwa anatufanyia kazi, akaniambia uongozi amekupatia ni upako, uongozi amekupatia. I could not understand that time, but today I am a member of parliament. Uongozi upako alionipatia miaka hii. Kwa hivyo leo, Mheshimiwa my party leader, kuja na Uhuru Kenyatta hapa, our former president, yeye ako ile watu kwamba ni upako amekupatia 2027 you'll be the president. That one I can assure you. Bishop Kathita, thank you. You are in one of my committees. Kwako, Mungu akubariki sana kwa bidii ambayo ulifanya. Thank you, our governor Mama Wavinya. Thank you, Eugene. Thank you nyote ambao mmekuja hapa. Lakini yangu tu ni machache sana. Ni kwamba Wakamba wameona ramani, meli ya Kalonzo pwani si mbali, iko karibu kutua nanga. Hiyo tu mjue hivyo, ya kwamba nao tuko karibu kufika. Najua kwa hakika yale yamezungumzwa hapa, yamezungumzwa mengi. Wanawake wote lazima tujifunge. Unajua pesa zikianza kuletwa wakati wa siasa, wenye kukimbia kule ni nda yu yavika, wona mbesa syambĩa kũetwe soko. Pinga mũomo mwe mũseo mũndũ nevenzi ngwenda ũkwonia tafadhali. Alo, ya kwamba kuna evenzi kwenda kwĩkata na wona aema wĩmbĩta ngũnenge ndawa ĩngĩ, hakuna kwenda jinsi ambavyo tutaweza kuleta kiti hiki. Ni wakati wetu umefika. Mimi nashukuru kwa sababu president, our former president, imekuja hapa. Everybody is saying we miss you. It is true, we miss you. What is happening? Juzi, unajua kuna mzee mmoja, niseme hivi, alioa mwanamke, na alipooa mwanamke akampatia boma. Huyo mama akakuwa anaunguza vitunguu, anaunguza chakula, wale watu wanalala njaa. Lakini kazi yake ilikuwa ni kukaa pale nje ya nyumba, amechukua kiti, alafu anauliza, "Naona wasichana wanapita hapa, mnaona kama wanaweza kuolewa waingie kwa hii boma yangu?" That is what our president is doing. Amepatiwa nyumba pale, anaenda Siaya, anauliza, "Mnaona kama Kalonzo anaweza kunishinda?" Kalonzo anapita tu kule, lakini anauliza kama anaweza shinda. Tumwambie ya kwamba kiu kulea ni choko ya. Mungu awabariki sana.
Thank you, Mheshimiwa Museo. Napeana apologies za Kamene, alikuwa kuwe na sisi. Ikifika hapo, wacha niite senator. Thank you.